Wizara ya Afya kaunti ya Migori imetoa wito kwa wananchi kukumbatia unawaji mikono na matumizi ya barakoa ili kupambana na magonjwa yanayohusiana na uchafu wa mazingira. Akizungumza katika afisi yake, mkurugenzi wa afya ya umma kaunti ya Migori Kennedy Ombogo amesema usafi wa mikono na matumizi ya barakoa si ya kudhibiti msambao wa virusi vya korona pekee bali magonjwa mengine kama vile kipindupindu. Kulingana na Ombogo, matibabu ya magonjwa hayo hugharimu kaunti hiyo shilingi milioni 800 kila mwaka.
We realized that during the pandemic, gastroenteric diseases, when you look at the data, they came down, and probably COVID was a blessing in disguise. That shows that we should continue on the same path. We should not stop washing our hands. Even before COVID, the Department of Health had advocated for personal hygiene and environmental hygiene, because this goes into preventing so many diseases, not only COVID.